Kariakoo jijini Dar es Salaam ni sehemu inayosifika kwa shughuli nyingi za kibiashara, na hapa anatoka mwanamitindo Saidi Ndee ambaye ameshinda tuzo ya ubunifu bora wa mavazi ya kisasa barani Afrika katika maonyesho yaliyofanyika nchini Malawi.
Lakini nimewaambia msiishie tu Dar es Salaam, Kariakoo, twendeni Arusha, Iringa, kaangalie vivutio vilivyomo. Kwa wanasema alhamdulillah. Wengine kuna mmoja amesema atakuja kufanya hata wedding yake hapo.
Mbunifu huyo wa mavazi anasema haikuwa kazi rahisi kupata tuzo hiyo, kwani kulikuwa na ushindani mkubwa kutoka kwa wasanii wa nchi nyingine barani Afrika.
Kwa maana katika mavazi ya stara na heshima sisi tumechukua namba 1. Na alhamdulillah tuzo ilikuwa ni moja tu na imekuja Tanzania. Nasema alhamdulillah kwa dua zenu wa Tanzania, hakika mmetuombea sana na hii ni ya kwenu.
Vazi la Royal Tour limetumika kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania na wanamitindo hao wamevutiwa na vivutio hivyo.
Royal Tour imefanya vizuri sana, imefanya vizuri sana kwa sababu pia walitaka kujua kwa nini tumekuja na vazi hilo, na sisi tukawaambia kwamba sisi tunajaribu sasa kufungua mipaka, si kwa Malawi tu ambako show ilikuwa inafanyikia, lakini kwa Afrika nzima, kwamba waje Tanzania kuangalia potentials zilizopo katika masuala ya utalii, fursa mbalimbali za kibiashara na kadhalika na kadhalika.
Wanamitindo kutoka nchi mbalimbali barani Afrika walishiriki katika onyesho hilo lililofanyika nchini Malawi, ambapo Tanzania iliwakilishwa na mwanamitindo Saidi Ndee. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.